Iko vizuri. Unaitwa nani?
Naitwa Upendo Godwin.
Kwa ufupi tu, ni nini ambacho Mungu amekutendea unachotaka kushuhudia kanisa la Mungu aliye hai?
Amen. Nataka kumshuhudia Bwana.
Ndio.
Miaka iliyopita nyuma, wakati nilikuwa nasoma, nilikuwa darasa la 4. Sasa wakati nipo darasa la 4 ndo kukatokea kijana alikuwa ananitaka kimahusiano, nikiwa na umri mdogo tu. Na huyo kijana amesifika kwa uchawi na wazazi wake ni wachawi sana. Sasa wakati nikiwa darasa la 4 nilikuwa sitaki kabisa hata kumuona. Yaani sitaki kabisa, kila akinifuatilia namtukana sana. Akanifuatilia nilipofika darasa la 5, akaamua kuondoka kwenda kwa mganga. Sasa alienda Tanga. Aliposafiri, aliporudi, yani hakuongea kitu na mimi. Bali moyo wangu nikaona tu umempenda. Hakuongea chochote wakati alipotoka huko kwa mganga. Sasa wakati basi nikiwa darasa la 5 nikaanza mahusiano naye, nikaendelea nikiwa na mahusiano naye. Baadaye akanambia kwamba kuna nguo yako ilipotea, nilichukua mimi, ndio nilienda nayo kwa mganga nikafanya mambo, nilichukua kwa nguvu za giza. Tulituma sijui kibuyu, mganga aliongea na kibuyu kikapaa kikaja hadi huko kwenu, kikaacha hela kitandani, kikachukua nguo. Kwa hiyo ile hela asubuhi kweli ninavyokumbuka mimi asubuhi nilikuta hela kitandani na sikujua, na nikaweka nikaitumia. Kumbe ile ndio ilikuwa ndio njia.
Wakati uko darasa la 5 ukakumbuka, ukaamka bila hela,
Darasa la 5. Nikakuta hela kitandani.
ukalala bila hela, ukaamka na hela. Kaa.
Nikaichukua nikatumia, mimi sikujua chochote. Sasa wakati huo ndo nikaendelea naye, kuna wakati
Aha, sasa baada ya kuwa na mahusiano ndio akakwambia kwamba kuna siku ulikuta hela.
Aliniambia na mimi
Ile hela ilikuja ikaachwa pale na akachukua nguo.
akachukua nguo.
Na unakumbuka kweli kuna kipindi hicho ulipotelewa na nguo.
Nilipotelewa na nguo, nilianika nguo zangu sikukuta nguo moja. Sasa baada naendelea na mahusiano naye, kuna kipindi nafikia namchukia kweli. Yaani nikianza kumchukia anasafiri. Akiondoka akirudi na kuwa tena nipo vizuri. Sasa hiyo kipindi nikaja nikapata mimba. Mimba ya kwake yeye. Nilipopata mimba ndo nikapata neema ya wokovu. Nilivyo nikaokoka.
Umeokoka ukiwa mjamzito.
Nikiwa mjamzito.
Aha.
Nilipookoka nikawa siwezi kabisa kufanyaje kumwacha. Kila nikijitahidi yani nimwache. Huku nimeokoka lakini huku nipo naye.
Ulishawahi kumwambia mchungaji?
Nilienda nikawaambia wachungaji, wakawa wananisaidia kuomba, wakaniambia kwa sababu umeshaokoka haitakiwi kuendelea kuwa na mahusiano naye kwa sababu ile sio mume wako hajakuoa. Lakini mimi nikaa siwezi kabisa. Ndipo nikapata safari ya kuja huku. Nilipokuja huku kwa mama hapa, mama Nyungu, nilipokuwa nafanya kazi pale.
Wakati huo ushajifungua bado?
Ndio shazaa mtoto sasa right.
Yuko umemwacha nyumbani.
Nikawa nimemwacha nyumbani, shamwachisha kunyonya nikamwacha.
Ukaja huko.
Nilipokuja huku ndo nikawa nakaa kwa mama hapa. Nilipoanza kuja huku kanisani nikawa naendelea kufanywa huduma. Sasa kila ninapoendelea kufanywa huduma, yani najikuta namchukia yule kule. Kila ninapoombewa hapa, nilikuwa bado nawasiliana naye, naongea naye vizuri, lakini kila ninapokuja naombewa, nikirudi nyumbani, yani nikitaka tu hata kumtafuta, sipendi kabisa, najikuta namchukia. Hadi ikafikia wakati nikamwambia Bwana, mimi na wewe sasa hivi basi, wewe mimi natafuta mume na leo nikipata na wewe ukipata mke oa. Akasema mambo hayo unayoyaongea yanaingilia huko yanatokea huko, huwezi kuniacha hata ukifanyaje.
Akasema yanaingilia huku kwake, yanatokea huko. Na akakuhakikisha kwamba hauwezi ukafanya hicho unachotaka, huwezi mkaachana.
Akaniambia wewe unakumbuka nilifanyaje kipindi chote hadi umenipata, hadi nimekupata wewe, unakumbuka nilifanya nini? Kwa hiyo kwa chochote wewe. Nikamwambia Yesu mwenyewe ndo atakayenisaidia. Sasa mimi nitapambana na Yesu wako mwanzo hadi mwisho.
Naye akaahidi mpambane.
Huyo anasema nitapambana na wewe Yesu wako mwanzo hadi mwisho, lakini huwezi kuniacha hivi hivi. Sasa baada yake wakati ndo nilipomtamkia tu hivyo, nikaweka blacklist namba yake, nikawa siwasiliana naye tena. Akaja akatafuta namba ya mtu mwingine, kwani umeweka namba yangu blacklist? Ndio hutaki tena kuongea mimi? Nikamwambia ndio sitaki, ndio. Sasa baada yake nikaja nikaachana naye tu kabisa.
Nilivyoachana naye, yani nilivyofuta kabisa mawasiliano naye, ndo nikapata uchumba na mume wangu hapa sasa hivi. Akaja kunichumbia. Ndo nilivyofunga, wakati tuna uchumba alikuwa anaongea sana huko nyumbani. Yaani wewe huolewi. Yaani kama ukifanikiwa kuolewa hutazaa mtoto kwenye maisha yako. Yaani hutazaa mtoto, ukifanikiwa tu kuolewa hutazaa mtoto. Nikamwambia sasa wewe Yesu atakayenifanikisha mimi kuolewa ndo atakayenifanikisha kunipa mtoto. Ndio mapambano pia akaanza. Ikawa vita kweli. Hadi nakuja kuolewa ni mapambano sana. Sasa wakati ndo nimeshaolewa, mwezi ule ule wa kwanza tu. Nafika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mwanzoni nikawa nimeona siku zangu sijaziona. Sasa nikasema ni mimba au nini? Baada yake nimekaa naona sasa mwezi wa pili, lakini mtoto anacheza mara huko, mara yani anapanda hadi kwenye moyo huku juu. Sasa nikasema mtoto aina gani? Sasa hivi mwezi wa pili huu hadi kwenye moyo, yani kama vile mtu anataka kutoa moyo, nasikia maumivu makali. Sasa baada nilivyokuwa nashangaa usiku ndo naenda kujisaidia choo kidogo, naona damu zinaanza kutoka. Sasa nikasema mbona sielewi? Sasa damu zilipoanza kutoka kesho yake nikaanza kuumwa tumbo. Yaani tumbo lilianza kuniuma likaniuma sana. Tumbo lilipoanza tu nikaanza kutoa mabonge. Yaani kila muda naenda uani natoa mabonge hadi ikafikia wakati nashindwa hata kutembea. Nikawa natembea nimeinama hivi. Yaani nikawa siwezi kabisa hata kunyanyua chochote, hata kushika hivi siwezi. Basi wakati huo ndo nimeendelea na mateso hayo. Naumwa naumwa kweli, watumishi wakawa wanakuja pale kuniombea. Hata mchungaji ulikuja pale tukamshukuru Mungu pamoja. Lakini ndio ikaja ikatokea msiba nyumbani. Siku hiyo umekuja wewe, nikawa nimejisikia afadhali. Nikapigiwa simu na dada yako amefariki huko nyumbani. Nikaongea na mume wangu nikaenda. Nikiwa hivyo hivyo natembea hivi, japokuwa ni maumivu yametulia, lakini kama tumbo hivi limefungwa kamba, na maana nikinyoka hivi kama vitu nataka kujiachia, vingine vinaenda juu, vingine vinaenda chini. Kwa hiyo ninashindwa kunyoka kwa sababu naona kama vitu vinataka kukatika tumboni.
Natembea kama kibia.
Natembea hivi, nikawa natembea hivi. Sasa wakati huo nilipoenda nyumbani siku ya kwanza, siku ya pili tu, nilipofika siku ya pili ile bado naendelea kutoa mabonge yale. Natoa sasa siku ile ndo yakakazana kweli. Kijiji cha pili sikufika nyumbani kabisa. Yakakazana kweli yale mabonge. Sasa ilipofika usiku nikawa hata sijapata usingizi kwa sababu ya maumivu makali. Nikaumwa sana, yani siwezi kufanya chochote, kutembea, kuinuka, nimekaa tu. Basi kina mama wakawa wanaomba pale. Wakawa naomba, nikamwambia mshukuruni Mungu kwa sababu nimefanyaje? Mimi nimepona, hata kama nali nimepona. Nilivyoambia hivyo wamshukuru Mungu kwa sababu nimepona, lakini siwezi kufanya chochote. Akaniambia twende hospitali. Nikamwambia nikafanya nini wakati nimepona? Siwezi kwenda hospitalini. Nikakumbuka mchungaji Jovin anavyosema kupigwa kwake Yesu Kristo tumepona. Ndio, yani ndio likawa neno langu hivyo hivyo. Ingawa nilikuwa nashindwa hata kutamka kwenye, yani ni kutamka neno, naona kama naumia. Yani nikitamka naumia. Kila
Wakati huo wote, ngoja nikukatize kidogo. Wakati huo wote unapitia hayo maumivu na hadi hapo unaongea nao, ulikuwa unakumbuka, ulikuwa unahusisha na zile habari za yule jamaa, au ulikuwa unajua tu ni maumivu mengine tu?
nilikuwa nahusisha kwa sababu nilikuwa nakumbuka, nikawa nasema ina maana ndo ameyafanya hayo ili
Kwa hiyo ulikuwa unajua huu ni uchawi tu.
nikajua hizi ni nguvu zile zile za giza ambazo yeye anafanya. Kwa hiyo wakati huo ndo nikawa naendelea kukiri hivyo na kiri, ndo ikawa nimefika asubuhi, mimi nikawa nimekaa tu sijalala siku hiyo. Nikawa nimekaa kwa sababu ya maumivu makali. Sasa nilivyokaa nikawa naona kama yani kama mtu anataka kujifungua, kama kitu anataka kutoka. Sasa nikasema nini? Nikasema niende uani. Nilipoenda uani natumai hivi, yani naona kama mkia hivi mrefu umetokeza. Sasa wakati umetokeza ule mkia, sasa nikashangaa, nikaogopa ni nini? Nikachuma pembeni. Nilipochuma pembeni, kila nikijitahidi akitoka, nikasema ngoja nisukume kama nasukuma mtoto, mtu anajifungua. Niliposukuma ndio kikatoka kitu kikubwa kama kichwa cha samaki. Yaani muundo wa yai, huku lina mkia lile ambalo lilikuwa linaning'inia ni mkia, afu kuna mdomo lipo wazi mdomo.
Mdomo kama wa samaki.
Mdomo kama la samaki ila limeasama lipo wazi. Sasa lenyewe lilikuwa la nani, la nini, sijui niseme la poda, kama wekundu wekundu kidogo, weupe weupe, imechanganyikana. Nikaogopa sana, yani nilipoliona tu vile lilivyotoka tu nikakimbia nje. Na lilivyotoka nikaweza kunyooka hivi. Nikasimama.
Nao umenyoka.
Nimesimama hivi nimenyooka kwa sababu nilikuwa siwezi, nikanyooka.
Sasa nilivyosimama tu nikaondoka. Nilivyoenda nikamtuma mtoto akaenda kumwita mama. Alipokuja kina mama anasema wanashangaa kwanza, nao waliogopa. Kitu gani hiki? Akaenda kuwaita wakubwa wenzake wote hawajakijua. Akasema ngoja tuchane. Sasa alipohangaika mama kuchana peke yake akashindwa. Wakachukua jiti, mwingine akashika kwenye mdomo upande wa chini, mwingine upande wa juu. Wakahangaika kulichana wote wawili. Sasa walipolichana ndo ndani likawa lina mayai ndani.
Mayai
Yaani vimayai vidogo vidogo.
ka.
Likawa lina vimayai na damu na maji maji humo ndani.
Kwa ulishageuzwa bahari, samaki atage. Watu wameanzisha ufugaji wa samaki tumboni mwa mtu. Ka ka ka.
Ndo akalichana hapo. Walipolichana vile hawakuelewa ni nini. Basi sasa wakati wamekuta mayai wakakuta yani na kama kimkono cha binadamu kipo kule ndani. Kimkono tu. Kina vidole vitano
Kiganja.
kina vidole vitano. Kipo mle mle ndani ya lile dude. Sasa wakati wao wameshangaa sana, lakini wakasema tumshukuru tu Mungu. Wakalinania wakalidumbukiza chooni. Basi no nikawa mzima, yani kuanzia siku hiyo nikawa mzima kabisa, nikarudi huku nikiwa nimepona kabisa.
Na mpaka sasa hivi una mtoto mwingine.
Nilipopata ndo nikaja mwezi wa 9 nilitoka kule. Mwezi wa 10 ndo nikawa nimebeba mimba. Nilipopata mimba ndio hivyo nikaendelea na mimba hiyo, nikawa naenda hospitali, mara ananiambia mtoto hayupo tumboni, mara saa nyingine hachezi, mara wewe sijui una upungufu wa damu. Yaani nikawa hivyo hivyo naenda hospitalini, saa nyingine anamuona, saa nyingine hawamuoni mtoto, saa nyingine anapotea kabisa, anaonekana tumbo. Na mimi mwenyewe saa nyingine naona tumbo kubwa, saa nyingine tumbo hamna. Sasa nilivyokuwa naendelea hivyo kuendelea kwenda kliniki hadi ikafikia wakati wa uchungu, ndo wakanipeleka Mgolole pale. Nilivyoenda Mgolole nikawa na wakati unaumwa uchungu. Nilivyoenda Mgolole wakanipima wakasema huyu damu yake ndogo sana, hawezi kujifungua, akijifungulia hapa atafanyaje, atakufa. Kwa hiyo tumkatie rufaa aende hospitali kubwa. Akanikatia rufaa nikaenda hospitali kubwa, akaniambia manake kule hata akijifungua damu ataongezewa. Lakini hivyo na hospitali kubwa, yani nilipofika saa 8 saa 9 nikajifungua vizuri, sijaongezewa damu wala nini, na nimerudi na mtoto wangu vizuri.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.